Unajua mke wangu, sasa hivi kuna jambo kidogo linanichanganya.
Vitu vingi.
Yaani mpaka sometimes kichwa kinaniuma na sijui nini cha kufanya. Inaniumiza sana kichwa kuhusu Masudi.
Sudi ana nini?
Masudi kaniambia anataka kuhama. Yeah.
Anataka kuhama kwa sababu zipi?
Sijajua ni kwa nini.
Hujakaa naye ukamuuliza kwamba kwa nini anataka kuhama?
Nimekaa naye ila kwamba hajanipa majibu ya kutosheleza kwa nini anahama, ila yeye kasema tu anataka kuwa na mji wake. Hivyo nataka tu kuelewa.
Mbona umeliafiki vipi kwamba umekubali kweli ahame au? Sasa nikwambie, ili swala la yeye kuhama mimi sijaliafiki. Umeelewa? Sio ukisema kwamba ndio ahame, hivi ndio matatizo yanakuja ni kwako. Kwa sababu gani? Yule pale yupo mikononi mwako. Huko kijijini huko amekuja huko unajua yupo na nani? Yupo na wewe. Sasa utakaposema ahame, aende akatafute maisha yake mwenyewe. Akipata matatizo huko atalaumiwa nani? Sasa kama umeliafiki, jua kabisa matatizo yanakuja kwako. Mimi yani hata sijaridhika ahame. Sababu kwanza alitakiwa afanye mishe au mtafutie mishe aendelee kufanya.
Mimi sijaafiki ila kwamba sijajua sababu ni nini. Alafu hata juzi tu tumetoka kuongelea habari za kazi jamani. Nimetoka kuongelea habari za kazi kuhusu namtafutia mishe ya kufanya hivi na hivi. Ghafla leo anakuja kuniambia tu mimi nataka nihame. Nataka niwe na kwangu sijui hivi na hivi. Yaani mimi mwenyewe nashangaa sielewi yani.
Bwana mume wangu, hili swala usikubaliane nalo kabisa. Wewe cha msingi mtafutie mishe aweze kufanya. Hizo habari za kuhama mwambie asihame. Asiondoke kwanza. Wewe mchombeze chombeze tu aendelee kubaki hapo. Unajua mimi kwanza shemeji mimi nishamzoea sana.
Unajua unamtetea kwa sababu anakupigiaga stori za uongo uongo.
Sasa mimi namkubali sana shemeji yangu.
Uongo ule.
Stori zake lazima utacheka. Yaani kati ya wale wote ambao wamekuja hapa kwetu, yani mimi shemeji anamjua sana. Yaani tofauti na wale wengine waliokuwa wanawaleta hapa, wale wauni wauni wale mtu amevaa nguo iko makalioni. Umeelewa? Kwa hata nikikaa naye hivi, yani hata nikiwa naye siboeki. Hasa anapoondoka jamani.
Siwezi jua, labda yeye alipotoka kijijini kwao huko alitoka na pesa kwa kilimo.
Hapo nakataa mume wangu. Hizo hela amekuja hapa mtupu, hana shilingi 10, kwamba atakuwa alikuwa amezifichia wapi? Hizo hela akazipata wapi? Amekuja hapa hana hata hela. Hawezi kuhama. Siruhusu bwana hilo swala. Mwache akae kwanza hapo, baadaye akishakuwa na kazi, akishapata hela zake atahama, lakini sio kwa muda huu bwana. Sawa Mungu.
Sawa. Yangu na yangu siku hizi simuelewi.
Kwa nini?
Sana mke wangu ananichanganya.
Nakuchanganya nini kwa
Nashangaa siku hizi unazidi kuwa mzuri.
Bwana mume wangu, sasa si unajua lakini kwanza cha kwanza unanitunza. Unaelewa?
Unazidi kuwa mzuri.
Wewe hata isikutoshe bwana.
Unazidi kuwa mzuri sana. Sasa hata mimi mwenyewe nashawishika kama nikutongoze tena.
Usijali bwana. Unajua kama nakupenda. Wewe ndio mwanaume ambaye
Kwa lazima uyafahamu mazingira ili hata vitu vingine visiwe tena. Sasa nafika nyumbani.
Ndio.
Nyumba hii hapa hii. Mimi naishi humu ndani bwana.
Ah, unashumu.
Kwa hiyo sasa hivi mazingira ukitaka kuja kufuata funguo ya pale gereji unakuja hapa.
Hapa ndo nyumbani kabisa, mazingira
Hamna, kule si tumehama, kwa hiyo nimepata chumba hapo.
kumbe umepanga hapa.
Kwa sasa hivi ukitaka shida yoyote nini na nini ukija hapa unanikuta.
Nakupata kabisa.
Simu yangu ukipiga ukiona haipatikani nipo nyumbani.
Basi poa, nitakuwa nakuja kuniagiza vitu, mimi nakuja hapa vizuri zaidi kabisa.
Sawa sawa. Yaani nikikuagiza bwana nenda kwa shemeji yako wewe, pitia geti hili dogo. Unamkuta hapo uani kajimwaya mwaya. Hana pa kwenda ule muda wote anakuwepo nyumbani yani.
Hamna shida, hamna shida.
Kwa hiyo usijali mdogo wangu, ndo kama hivyo bwana.
Fresh.
Muhimu kupajua nyumbani.
Ya ni muhimu ya vizuri.
Basi haina shida, nenda kamwagie oili mshikaji yule, maana anapiga piga simu.
Ngoja niwahi kwanza.
Ah, poa.
Shemeji. Shemeji sana. Nilikuwa na yule imekuwa mshamba mshamba.
Shemeji.
Mwisho hata kwa kijijini tu.
Shemeji, niongee mara ngapi shemeji?
Nisikilize basi, mimi sikia lakini hata na shida.
Shemeji.
Sasa unaogopa nini kwa?
Acha nikwambie shemeji.
Hebu nisikilize basi. Yaani kwani wewe sio kama una udugu naye bwana.
Shemeji bwana, shemeji. Mimi bwana shemeji.
Yangu, unatoka nini?
Bwana.
Ah, kuna kikao kilikuwa kinaendelea. Bana baby, jamani. Baby. Tuko poa. Jamani, tuko sisi sana. Tuna habari nyeti za moto moto.
Habari gani hizo bwana?
Ndio kajionee, ni mengi. Baby, mke wangu siku hizi unakula. Una
Hey, wewe kijana.
Ah.
Wewe njoo kwanza.
Mama huyo. Naona hapo una pirasila hapo.
Kawaida tu. Hivi Masudi,
Naam.
ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wewe na shemeji yako huko ndani?
Kitu. Ma, tupo vizuri tu. Tupo vizuri.
Unajua mimi ni mtu mzima. Hauna unachonificha. Mimi ni mtu mzima, elewa kwamba kila unachokifanya humu ndani mimi najua. Hivi wewe si kijana mdogo tu. Wewe kijana mdogo ambaye una nguvu zako. Kwa nini usiwache watu wakaendelea na mahusiano yao? Wakati huo unatia fitna ili watu wapate kuachana, eh? Au watu wagombane, au unategemea itakuwaje labda mwenyewe akijua. Huoni kama unamkosea mwenzio? Kwa nini usianzishe mahusiano yako? Bado unaingilia mahusiano ya mwenzio. Huoni kama unakosea? Mimi sipendi kwa kweli. Sipendi mimi. Haya, yangu ni hayo tu.
Ah, sawa.
Unaweza kurudi.